Angalau kugusa maisha ya watoto yatima. Leo hapa tumekutana ikiwa ni sehemu ya ishara ya upendo, umoja na udugu, pasipo kujali mazingira ambayo tupo, ambapo tuna watoto wasiopungua 220 wanaokwenda kupata kadi ya bima ya afya itakayohudumia kwa mwaka mzima, na watoto hao wakiwa ni watoto yatima wanaoishi katika vituo vinavyohusika na kutoa huduma ya watoto yatima katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nayo shukrani kubwa ya dhati kama nilivyosema kwa ndugu zetu wa TMJ na ndugu zetu wa Regency ambao wamekubali kutusaidia kuzilipia hizi gharama za watoto hao 220. Na watoto hao 220 ni watoto tofauti na wale waliotelekezwa. Hawa ni watoto wanaoishi kwenye vituo vya watoto yatima, ni watoto wasiokuwa na baba na mama, ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na jambo la afya ni jambo muhimu sana, kwa sababu anaweza akaumwa, gharama yake ya kujitibu yeye mwenyewe, wakati huku kituo kinahangaika kutafuta chakula, inaweza ikawa ni changamoto, na mwisho wa siku watoto wengi wanapoteza maisha au hata kupata ulemavu kutokana na magonjwa wanaoweza kuyapata katika mazingira magumu walionayo. Kwa hiyo nazidi kuwashukuru ndugu zetu waliotuunga mkono na kushukuru pia jamii ambayo inaendelea kutoa huduma, wakiwemo na wasimamizi wa vituo vya watoto yatima katika mkoa wa Dar es Salaam. Endeleeni kuwa na moyo huo wa kuwahudumia watoto hawa. Na watoto kwa imani zetu zote ni malaika, hawana kosa lolote lile, hawakuchaguliwa kuzaliwa katika hayo mazingira, hawakuchaguliwa wazazi wao watangulie mbele za haki. Na nyinyi mnaofanya mema haya mnapanda mbegu njema kwenu na kwa kizazi chenu, kwa sababu ukiwa mtu mwema, maana yake na wewe watoto wako watalelewa na watu wengine na wataishi maisha mazuri kama ambavyo hawa wanaishi. Kwa hawa matibabu yao sasa wana uhakika kuanzia mwaka huu mpaka mwaka ujao ya kwamba hawatahangaika tena kwenda hospitali na kukosa dawa, kukosa kipimo au kukosa huduma muhimu, kwa sababu tayari Toto Kadi imechukua nafasi yake. Na nafasi ya Toto Kadi ni kuhakikisha mtoto anapata huduma stahiki kwa kipindi chote ambacho amelipia, ambao ni zaidi ya mwaka, ndani ya mwaka mmoja.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.